Mtazamaji wa Maelezo TV, hii ni kurasa za msemaji kutoka Facebook, Twitter na Instagram. Tupite wote tuone kile kilichojiri katika siku ya Jumamosi tarehe 20 mwezi huu wa 6 2020. Makatibu wakuu wa wizara mbalimbali pamoja na manaibu wao waliutembelea mradi wa ujenzi wa kufua umeme wa Julius Nyerere huko katika mto Rufiji. Ujenzi unaendelea na tunajuzwa kwamba umefika hatua za kumalizika, na pindi ukimalizika utakuwa ukizalisha megawati 2115 za umeme. Mtazamaji, mradi huu unashika nafasi ya 4 katika Afrika na ni wa kwanza Afrika Mashariki. Hakuna mradi mwingine mkubwa zaidi ya huo. Unapatikana wapi? Ni hapa hapa Tanzania. Na hapa, mtazamaji wa Maelezo TV, kuna picha mbalimbali ambazo zinaonesha makatibu wakuu pamoja na manaibu wao wakikagua au kutazama shughuli mbalimbali za ujenzi ukiwa unaendelea. Hapa tunaona kwamba makatibu wakuu wakiwa kwenye mitambo ya kufua umeme ambapo hatua ya uchorongaji imekamilika kwa 100%. Hapa ni kutoka katika ukurasa rasmi wa Instagram wa msemaji mkuu wa serikali. Fadhili Ali anasema hongera sana, nikiona Watanzania ndo the main contractors inanipa furaha na amani. Fatima Kipanda anamjibu anasema Fadhili Ali, da, hiyo ndio mimi naipenda sana kaka. Anasema Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanzania. Huyu anajiita wasiojulikana Tanzania, anasema kazi inaonekana kwa kasi. Utekelezaji wa kazi hii ni matokeo ya usimamizi imara wa JPM. Jafari Ali anasema hakuna kipindi wakandarasi wa Tanzania watakuwa matajiri kama hiki. Akaweka hashtag anasema Magufuli for life. Dr. Shu Mufi anasema Tanzania ya viwanda. Ameweka picha hapa akionyesha kiwanda cha saruji cha Mbeya, anasema miaka 5 ya kazi. Ameweka hashtag nyingine anasema T2020 JPM. Anasema ameonyesha hapa kiwanda hiki kina maandishi hapa, anasema mtambo mpya wa uzalishaji saruji uliozinduliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli mwezi Mei 2019. Hii ni ya mwaka jana, mwenyewe ameweka hapa kuonesha kwamba baadhi ya shughuli mbalimbali ambazo Rais John Pombe Magufuli amekuwa akizitekeleza. Robert Andrew mwenyewe ameweka hashtags nyingi hapa, lakini ameanza kwa kumtagi msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi. Anasema T2020 JPM. Ameweka picha pia ambayo ina maandishi utekelezaji wa ahadi kwa vitendo, mradi wa uzalishaji umeme wa maji bwawa la Nyerere mto Rufiji kuzalisha megawati 2115. Anamalizia anasema kazi kazi, mwanzo mwisho, haina kulala haina kutulia. Mtazamaji wa Maelezo TV, huyu anatufungia kipindi chetu cha kurasa za msemaji. Mimi ni Adelina John Bosco, tukutane wakati mwingine.